Msikilizaji, bado mambo ni moto. Kama unakumbuka vizuri sehemu ya tatu, Faisal aliandika talaka ya kuachana na Pili baada ya Pili kumtukana Faisal kama mbwa kwamba yeye ni malaya na muda wote alikuwa wapi mpaka kurudi nyumbani muda huo wa usiku. Msikilizaji, najua unajiuliza maswali, je, Pili alikubali talaka au la? Na je, Shaymah alipatikana au aliendelea kumtafuta bila mafanikio? Basi sikiliza sehemu hii ndipo utajua kilichofuata ni nini. Pili alimjibu vibaya na kutaka kumpiga Faisal ambaye siku hiyo alikuwa amebadilika na kutaka kumuonesha kuwa yeye ni nani. Aliamua kumwandikia talaka huku akimwekea wazi kuwa endapo atafanikiwa kumpata Shaymah, basi kitu pekee atakachokifanya ni kumfuta machozi, ni kumuoa Shaymah. Baada ya kumaliza kuandika talaka, Faisal alimpatia Pili ambaye aliamua kuichana chana talaka na kumwambia hawezi kukubali kuachika hata siku moja. Wakati feni ya juu ikiwa inazunguka, macho ya mtu yanaonekana yakitizama feni hiyo huku akionekana kushangazwa. Anajaribu kuinua mikono yake, anagundua kuwa imefungwa na kamba kwenye kitanda alichokuwa amelalia. Miguu yake miwili inaonekana kufungwa pamoja, na alipojaribu kupiga kelele aligundua kuwa amefungwa kamba mdomoni iliyokuwa inazuia asipige kelele. Alichoweza kufanya ni kunguruma akiashiria kuomba msaada kama kuna mtu anaweza kuja kumsaidia. Alijitahidi kujifungua kwa kutikisa mikono na miguu huku akiwa anaunguruma, lakini wapi, kamba zilikuwa zimemshika ipasavyo na asingeweza kufanya lolote. Huwezi kuamini, alikuwa ni Shaymah ndiye mwanamke aliyefungwa katika kile chumba kilichoonekana kimejaa thamani kila aina, na palionyesha dhahiri mwenye nyumba alikuwa ni mtu tajiri sana. Mlango ulifunguliwa na mwanaume mmoja wa makamo aliyekuwa na ndevu nyingi. Alikuwa na asili ya Kiarabu. Aliweza kuingia na kumtizama Shaymah. Kisha akasogea kwenye kabati kubwa ambalo lilikuwa ukutani na kutoa kisu na kumsogelea Shaymah. Kitendo cha yule mzee kutoa kisu kilizidi kumfanya Shaymah kuogopa na kutetemeka, akimhofia yule mbaba. Hakim akiwa na Irna pamoja na Jack aliwapeleka mpaka nyumbani kwa Irna. Walifika na kuingia ndani. Jackie alionekana kuwa na furaha tofauti na siku zote. Alionekana amechangamka huku akimkaribisha kila wakati Hakim. Utafikiri yeye ndiye mwenye nyumba. Nashindwa kukuelewa kabisa. Una nini wewe? Irna alimuuliza Jackie huku akiwa anamtizama. Jackie alifurahi na kumvuta pembeni na kuzungumza naye. Hata mimi sijajua nina nini leo, ila hali hii imenipata baada ya kukutana na yule kijana. Jackie aliongea huku akimuelekezea macho Hakim. Alikuwa yupo bize na simu yake ya mkononi. Irna aligeuka kumtizama Hakim, kisha akamtizama Jackie. Unataka kuniambia kuwa umempenda? Irna alimuuliza na Jackie hakuwa na cha kujibu zaidi ya kutabasamu tu. Irna alishangaa kumwona mpenzi wake naye ameanza kupenda. Hivi, umemtizama vizuri lakini yule kijana, unajua ni handsome kwa kweli. Jackie aliongea na Irna alibaki kucheka tu. Dada, samahani kidogo. Hakim alitizama saa yake ndogo ya mkononi na kumuita. Hakimu akimuita Irna ambaye alisogea karibu yake na kwenda kumsikiliza. Nipo nje ya ratiba zangu. Samahani, naweza kuondoka tafadhali? Maana naona na rafiki yako. Hakuna tatizo tofauti na ulivyoniambia. Oh, samahani sana ila haibadilika tu baada ya kukuona wewe. Hata hivyo, asante sana. Irna aliongea na kufungua pochi yake na kutoa kiasi cha pesa kama 200,000 na kumpatia. Hakimu alitazama zile pesa na kutabasamu kabla ya kuzipokea. Naweza kukusindikiza? Jackie aliingilia na Hakimu alimwambia kuwa hakuna shida, ataitisha taksi. Basi nikusindikize mpaka hapo, si unajua ukiitisha gari huku utapata tabu sana. Jackie aliongea na Hakimu alimtizama Irna kama atamruhusu, na Irna alitabasamu tu, kitu ambacho Hakimu hakuwa na hofu, na kumwambia Jackie kuwa tunaweza kwenda. Wakati Jackie anatoka na Hakimu, Irna alibaki kushangazwa na hapo aligundua utanashati wa Hakimu. Nawezaje kumruhusu Jackie amchukue mwanaume mzuri kama Hakimu? Imekuwaje Jackie amebadilika ghafla wakati miaka yote amekuwa akichukia wanaume? Hapana, sihitaji kupenda. Hapana, sihitaji. Irna aliongea mwenyewe baada ya kurudi chumbani kwake. Na kila alipojaribu kujituliza ajikuta mawazo ya Hakimu yanampitia na kumuona akilini mwake. Hapana Jackie, Niachie mpenzi wangu. Ni mimi ndiye nilianza kumjua kabla yako. Halafu kwa nini nimefanya upuuzi wa kumpa nafasi Jackie wakati nilipaswa kutumia fursa hii? Lakini Jackie hana urembo wa kumvutia mwanaume yote. Hivyo nitampata tu. Erna aliongea mwenyewe huku akionekana kufurahishwa na kusahau kabisa kama mume wake alikuwa yupo hospitali anaumwa. Yule mzee wa makamo alimsogelea Shaymah na kukata kamba aliyokuwa amemfunga mdomoni na kumpa uhuru wa kuongea. Tafadhali usiniue. Nakuomba usiniue tafadhali, nakuomba. Shaymah aliongea kwa hofu ya hali ya juu akimwomba yule baba asimuue. Mimi ni mtu mwema kwako. Yule mzee aliongea, na kabla Shaymah hajajibu kitu, walisikia mlango unafunguliwa na aliingia mama wa makamo ambaye alikuwa amejitanda kichwa chake na alikuwa ameshika sahani iliyokuwa imejaa matunda. Alifika na kumsogelea Shaymah karibu na kumtizama. Pole sana mwanangu, mimi na mume wangu ni watu wema sana. Yule mama aliongea na Shaymah alishindwa kuelewa hapo yupo wapi na amefikaje. Hakimu yupo wapi? Mzee aliuliza, na mama alionekana kustuka kidogo. Nauliza, hakimu yupo wapi? Mzee aliongea tena kwa sauti ya ukali, sauti ambayo ilimshtua mpaka Shaymah, na mzee akajishtukia katika hilo. Kijana mmoja aliyekuwa amevalia suti aliingia baada ya kusikia sauti ya mzee akipayuka. Samahani mzee, ni uzembe wangu. Yule kijana aliongea na mzee alitizama saa yake na kumwambia, saa 4 usiku hii mwanangu wa pekee yupo nje ya nyumba yangu. Umewezaje kuruhusu kwenda kwenye michezo yake ya magari? Mzee aliongea na kumtaka yule mtu alionekana kuwa ni mlinzi akamtafutia hakimu haraka sana. Samahani, nilikuwa naomba mniruhusu nirudi kwetu. Shaymah aliongea huku akionekana dhahiri kuwa anahofia kuwepo hapo. Hapana, hatuwezi kukuruhusu kwenda popote kwa maana uhai wako upo mikononi mwetu. Mzee aliongea na kumshtua Shaymah. Uhai? Kivipi uhai wangu uwe mikononi mwenu? Shaymah aliuliza, na yule mama alimjibu kwa kumuuliza swali, ina maana ukumbuke kama ulitaka kujiua? Swali la mama lilimfanya Shaymah aweze kurejea kumbukumbu zake. Ilikuwaje mpaka akafika kwenye hiyo familia ambayo hakuweza kuitambua kabla. Baada ya kuandika barua na kuacha kitandani, Shaymah aliamua kutokomea sehemu ambayo alikuwa haijui hata kidogo. Akili yake ilimtuma akajiue ili kupumzisha mwili na akili yake kutokana na mateso ambayo anakutana nayo. Akiwa njiani, alianza kuhisi maumivu ya kichwa ikiwa inampasua. Alikaa kwa dakika kadhaa kuugulia kichwa na kilipopungua aliingia katika daladala ambayo hakujua hata ilikuwa inaelekea wapi. Alishuka sehemu na kuendelea kutembea taratibu huku mawazo yakiwa juu ya aliyekuwa mumewe. Alijua fika bila Abdul wala asingekutana na mafadhaiko aliyekuwa anaendelea kukutana nayo. Ubaridi mkali ulikuwa unapiga huku upepo ukiwa unavuma, na hapo aliweza kugundua kuwa alikuwa yupo pembezoni mwa bahari. Akiwa amekaa chini huku akiwa hajitambui na maumivu ya kichwa akiwa yamerudi, na safari hii kichwa kiliuma mpaka alishindwa hata kujitambua. Alijikuta tu usingizi umempitia, na alipokurupuka kulikuwa kumekucha, na ndipo alipoamua kujiingiza kwenye bahari taratibu ili kujioa kwa maji. Mzee Mustafa, mfanyabiashara mkubwa ambaye hupenda kufanya mazoezi kila mwishoni mwa juma, hupenda kukimbilia maeneo ya ufukweni akiwa na walinzi wake na mtaalamu wake wa mazoezi ya viungo. Wakiwa wanaendelea na mazoezi yao, walimuona Shaymah akiingia kwenye maji taratibu. Mwanzoni walihisi ni mtu tu yupo busy na mazoezi, lakini alizidi kuingia kwenye maji na hapo akaanza kuwa makini naye kumtizama. Ghafla Shaymah alianza kutapatapa na kuonekana akinywa maji, na walinzi wa mzee yule Mustafa waliweza kwenda kumwokoa na kumpa huduma ya kwanza. Na wakati huo Shaymah alikuwa tayari ameshakata pumzi. Shaymah aliweza kukumbuka mpaka pale alipoingia kwenye maji na kuanza kunywa maji, na aliweza kuona watu wamekuja kumwokoa, ila hakujua nini kiliendelea. Ilikuwaje mpaka ukataka kujiua? Mama alimuuliza, na mzee alimkatisha, naomba binti yangu aandaliwe, abadilishwe nguo na apewe chumba chake. Mungu amemchukua Rayu kwa kupitia maji, lakini leo bahati iliyoje, nafasi ya mwanangu imerudi kupitia mwili wa mtu mwingine, tena kupitia maji yale yale yaliyomchukua Rayu wangu. Mzee aliongea kwa furaha huku akimtizama mara mbili mbili Shaymah kama vile mtu aliyekuwa haamini kumpata Shaymah. Jackie aliweza kumpeleka hakimu mpaka sehemu ambayo aliona inafaa kufika Asante sana, hapa panatosha. Hakimu aliongea na kutaka kuteremka. Ghafla simu yake ilikuwa inaita. Alitoa mfukoni na kutazama, alionekana kushtuka kidogo na kumtizama Jackie kisha akapokea. Najua fika kama wewe ni mpenzi wa mbio za magari, lakini si kwa hatua hiyo ambayo unaishi. Mzee Mustafa aliongea na hakimu hakuwa na cha kusema zaidi ya kusema samahani dadi. Rayu wetu amerudi tena. Rayu amerudi. Rayu amerudi akiwa mwenye tabasamu tele. Tafadhali rudi nyumbani haraka. Mzee Mustafa aliongea na kumshtua hakimu. Alionekana kutaka kujua zaidi kuhusu kurudi kwa Rayu. Inawezekana vipi mtu aliyekufa mwaka mmoja uliopita akarejea leo? Hakimu aliongea na kumshtua Jackie, alionekana kutamani kujua japo alishindwa kufanya hivyo. Hakimu aliweza kurejea nyumbani kwao huku akiwa na shauku ya kutaka kujua kuhusu dada yake kipenzi kurejea nyumbani. Alifika na kukutana na tafrija ndogo imeandaliwa. Na wakati anafika, yeye na Rayu ndio alikuwa anatolewa ndani huku akiwa amevalishwa gauni refu ambalo lilikuwa linasaidiwa na wadada wa kazi wa jumba la mzee Mustafa. Ina maana wazee wangu wamezeka kiasi hiki? Ilikuwaje huyu binti akawadanganya kuwa yeye ni Rayu? Hakimu aliongea na kusogea kwenye meza aliyokuwa amekaa Shaymah na kumuinua. Unaweza kusema ni nani? Tafadhali sema umetokea wapi wewe tapeli mkubwa? Sio Rayu wewe. Hakimu aliongea na kupaza sauti kiasi ambacho watu wote wa pale walipatwa na mshangao. Hakimu alitaka kumchapa kibao Shaymah na ghafla alijikuta akipitwa. Hakimu alitaka kumchapa kibao Shaymah na ghafla alijikuta akipatwa na mshangao baada ya kumuona Shaymah kwa karibu. Wewe ni? Alijikuta akipatwa na kigugumizi na kushindwa kuongea. Ilikuwa ni siku ya furaha kwa Mustafa Muzere. Katika jumba lake kubwa la kifahari aliagiza kuandaliwa tafrija fupi ya kumpokea binti yake aliyekuwa ameshafariki mwaka mmoja uliopita. Waliitwa wafanyakazi wote ambao walikuwa wanafanya kazi katika jumba la Mustafa na kutambulisha kurudi kwa Rayu ambaye alirudi katika mazingira mengine kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, mimi na mke wangu tulipatwa na huzuni baada ya kuondokewa na mpendwa wetu kwa kipindi cha mwaka mmoja, lakini leo Mungu amejibu maombi yetu na kuamua kuturejeshea Rayu wetu. Aliongea mzee Mustafa huku akionyesha Shaymah aliyekuwa kama haelewi chochote yani. Duniani wawili wawili. Unajua huyu dada amefanana sana na Rayu. Mmoja wa wafanyakazi alimwambia mwenzie ambaye alimuunga mkono. Lakini ametofautiana tabia. Huyu anaonekana ni mstaarabu, tofauti na Rayu mwenyewe. Mzee Mustafa aliamrisha kuandaliwa tafrija fupi ya kumpokea Rayu. Hivyo alitaka Shaymah apendezeshwe na kutengenezwa kama Rayu, kwani alifurahi kukutana na binti ambaye kafanana na mwanae. Shaymah alivalishwa na kutengenezwa staili ya nywele kama Rayu, na hapo ndio urembo wa Shaymah uliweza kuonekana zaidi. Baada ya kutengenezwa, Mzee Mustafa alifurahi na kumpigia simu kijana wake ambaye alimtaka arudi mara moja kwani dada yake amerejea tena. Hakimu alishangazwa na kauli hii ya baba yake baada ya kuambiwa kuwa Rayu amerejea nyumbani. Na alijiuliza imewezekana vipi kwa mtu aliyekufa kurejea tena duniani. Hakimu hakutaka kabisa kusubiri kusimuliwa, aliachana na Jackie huku akiwa hataki kuonyesha yeye ni mtu aina gani. Alifika mpaka sehemu alikuwa ameegesha gari yake ya kifahari ambayo hupenda kuitumia kwenye michezo ya kukimbiza magari na kurejea nyumbani kwao. Shauku yake kubwa ilikuwa ni kumuona dada yake akiwa amerejea na aliona kuwa itakuwa maajabu kwa upande wake. Hakimu aliweza kufika mpaka nyumbani na hakuhitaji hata muda zaidi kuweza kumtambua kuwa aliyekuwa mbele yake hakuwa ni Rayu. Alipiga hatua za hasira na kumsogelea Shaymah. Alifika na kumkunja kwa hasira na kumkoromea. Hakimu alitaka kumchapa kibao Shaymah na ghafla alijikuta akipatwa na mshangao baada ya kumwona Shaymah kwa karibu. Wewe ni? Alijikuta akipata na kigugumizi na kushindwa kuongea huku akimtizama Shaymah. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Alijikuta akipaza sauti na kupiga kelele. Hivi wewe umechanganyikiwa? Mzee Mustafa alisimama na kuongea kwa ukali. Haiwezekani. Anawezaje kufanana? Haiwezekani. Anawezaje kufanana na Rayu kiasi hiki? Hakimu aliongea na Mustafa alimtizama na kufurahi huku akimuonyesha siti akae. Hupaswi kuhoji utukufu wa Mungu pindi anapoamua kumtunuku mja wake. Huyu si Rayu bali ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mzee Mustafa aliongea na hakimu alizidi kumtizama Shaymah ambaye aliamini labda alijifananisha na Rayu.
ili kutimiza malengo yake ambayo alitaka kuyafanya kwenye familia hiyo. Ilikuwa ngumu kuamini kama kweli Faisal anaweza kumpa talaka Pili. Lakini Pili aliweza kuchana talaka huku akimwambia kuwa hawezi kumwacha kwa sababu ya umalaya wake. Hivyo vyote itakavyokuwa ni lazima ataendelea kubaki kuwa mke wake. Talaka ni maamuzi ya dhati ya ndani ya moyo. Kutoka moyoni nilishakuacha kwa talaka tatu. Hizo karatasi ulizochana wewe ni uthibitisho wa kupeleka kwa wazazi wako. Sasa kwa kuwa umechana, mimi sina haja ya kufanya hivyo tena. Ila nilikuwa uwe mke wangu ambaye utanijali, utanikarimu na kunitunzia heshima yangu nje na ndani ya ndoa. Yote hayo yamekushinda. Na mbaya zaidi, unanipiga na kunitukana matusi ya nguoni. Hivi wewe unadhani mimi nilikuwa nashindwa kukupiga pindi ningeamua kufanya hivyo? Faisal aliongea na kutaka kuingia ndani, lakini Pili alimfuata na kumwangukia huku akiwa analia. Tafadhali Faisal, naomba usiniache. Nitajirekebisha makosa yangu yote mbele yako. Tafadhali nakuomba. Pili alimshika miguu Faisal huku akiwa analia. Siku zote usijaribu kutaka kuyazoa maji pindi yanapokuwa yameshamwagika. Unapokuwa mke wa mtu, unapaswa kutambua mipaka yako. Tambua kuwa wewe umeolewa. Kiburi na jeuri mbele ya mume wako wala sio kigezo kinachoweza kukufanya ukawa mke mwema. Jiulize, zipi sifa sahihi ambazo mumeo alizoziona kwako mpaka akaamua kukuchumbia ili uwe mkewe? Acha kujidanganya na watu wanaokutongoza na kukusifia huku wakionyesha kuwa wanaweza kukuoa na kukupa kilicho bora zaidi kuliko upatacho kwa mume wako. Ndugu yangu, tafadhali usidanganyike. Tulia na mume wako. Kama anakuambia wewe ni mrembo, waambie alitambua urembo wangu tayari ameshaniweka ndani. Hivyo nampenda, namheshimu na kikubwa natambua thamani yake kama yeye alivyotambua yangu mpaka akaniweka ndani. Faisal aliweza kutafakari kwa sekunde kadhaa, akakumbuka matukio ya mkewe jinsi alivyokuwa akimdhalilisha na kumdhihaki, akimwona yeye ni mwanaume dhaifu sana mbele yake. Hata siku moja hujawahi kuonyesha kuwa unajivunia kuolewa na mwanaume kama mimi. Kwa bahati mbaya, kitabu cha ndoa hakina ufutio ambao unaweza kuyafuta yale yote uliyokosea kuandika tokea siku ya kwanza unapoingia katika ndoa. Hivyo basi, unapaswa kuandika kwa tahadhari ili usiwe unakosea kitabu hiki ambacho ukijaribu kufuta tu unaweza kukuta unakichafua zaidi. Faisal aliongea na kutoa mikono ya Pili katika miguu yake na kumaanisha kuwa alichokuwa amekiongea alikuwa amemaanisha, wala hakuwa tena na sababu ya kuweza kutengua kauli yake. Na isitoshe alikuwa ameshaamua kumpa talaka tatu. Hivyo aliamua kumpata ushauri endapo atafanikiwa kuingia katika ndoa mpya, basi anapaswa kutambua mipaka yake kama mke wa mtu, kama Faisal alivyokuwa akitambua mipaka yake kama mwanaume wa mtu. Faisal alitoka ndani akiwa na talaka nyingine alikuwa ameiandika upya baada ya ile ya awali kuichanwa na Pili. Kwa kuwa nimekuacha talaka tatu, basi hata eda unapaswa kwenda kukaa kwenu na si hapa kama ambavyo sheria za dini zinavyotuongoza. Pili alilia sana kuona kwa upuuzi wake ameweza kumpoteza mume bora ambaye alimpenda na kumsikiliza, ila yeye mwenyewe tu alitumia vibaya upendo aliopewa. Waswahili husema usimpende mtu na akajua kama unampenda. Hivi kwa nini iwe hivyo? Ina maana kama nakupenda sipaswi kukuonyesha kuwa nakupenda. Yaani nikupende halafu nijifiche kwa kuhofia kuwa utaanza kunitesa ukitambua kuwa nakupenda. Mtu anapokupenda na ukatambua kuwa anakupenda, basi jitahidi kumlipa kwa mapenzi ya dhati. Si eti eh? Habari kubwa kwa Jackie na Irna ilikuwa ni kuhusu Hakim. Jackie alikuwa akimsifia Hakim huku akisema kuwa hajawahi kukutana na mwanaume mwenye mvuto kama Hakim. Jackie aliongea na Irna, alianza kumtambua Hakim jinsi alivyokuwa akiendesha gari, jinsi alivyojitambulisha ni mpenzi wake kwa Jackie na kuendelea. Lakini unakumbuka kuwa nilikwambia yule ni shemeji yako eh? Irna alimwambia Jackie ambaye alicheka sana na kumwambia, mimi na wewe hatuna ubaya, tunaweza kushare tu bila tatizo. Jackie aliongea huku akianza kumtomasa Irna ambaye alikumbuka maneno makali ya mama Jackie. Alikuwa anamwambia kuhusu mchezo wao mchafu walikuwa wakiufanya na Jackie. Hapana, hatupaswi kuendelea kuwa hivi.
Irina alimwambia Jackie na kumtoa mkono wake. Mimi najua kama unampenda sana Hakim kutoka moyoni mwako. Aliongea huku akimtizama na Jackie akajibu kwa ishara kukubali kuwa anampenda Hakim. Sasa kama kweli unampenda Hakim, mimi pia kwa sasa nampenda kwa dhati mume wangu. Ila nahisi kama nataka kurudisha moyo wake kwa Shaymah. Je, upo tayari ni kuunganisha na Hakim? Na wewe nisaidie ili tumuue Shaymah? Irina aliongea na kumfurahisha Jackie aliyemwona kama kaongea kitu cha maana sana. Na kama kweli unampenda Hakim, unapaswa kubadilika kuanzia sasa, yani uwe mwanamke kweli na sio mwanaume, na sio mwanamke mwanaume. Irina aliongea na kuuliza, kivipi? Unapaswa upendeze, nikupodoe na uache kuvaa nguo za kiume. Na ili nitimize hayo ni lazima ukubali kufanya kazi yangu ya kumuua Shaymah haraka iwezekanavyo. Baada ya tafrija kuisha, Shaymah alipelekwa rasmi kwenye chumba ambacho kilikuwa ni cha Rayu. Mwenzako alikuwa anapendeza sana. Mwenzako alikuwa anapenda sana kupiga piano na kuchora. Michoro yote hii unayoiona ni michoro ambayo mwenzako alichora kwa mikono yake. Mama yake na Rayu aliongea huku akimuonesha, na hapo Shaymah aliweza kuangaza na kutazama kila upande. Kilikuwa ni chumba kizuri kilichopambwa na kila aina mapambo. Nguo za kila aina zilizokuwa za thamani ya hali ya juu zilikuwa kwenye kabati na nyingine zilitundikwa utafikiri Rayu alikuwa ameenda kazini au alikuwa anaoga na ameandaliwa nguo ili atoke. Rayu alikufa maji kwa sababu ya mapenzi kama wewe ulivyotaka kujiua. Je, na wewe ulitaka kujiua kwa sababu ya mapenzi? Mama yake Rayu alimuuliza, na Shaymah aliinama na kuchezea vidole vyake na aliona aibu kuongea. Na badala yake alijikuta akitokwa na machozi. Pole sana mwanangu, bila shaka unafanana na kila kitu na Rayu. Mwenzako alifanya hivyo baada ya sisi kumkataa mwanaume aliyekuwa anampenda. Je, wewe nini kimekupata? Nitakwambia wakati mwingine mama. Shaymah aliongea, na kwa kitendo cha kumuita mama kilimfanya mama Rayu ajisikie fahari na kumkumbatia. Asante sana Rayu, bila shaka ni wewe. Mama Rayu alimkumbatia kwa nguvu na kumwambia, kisha alimwachia na kufungua kitambaa kimoja kilichokuwa kimefunika picha ya Rayu. Alikuwa ameichora kwa mikono yake mwenyewe. Na hapo Shaymah alibaki ameduaa baada ya kuona kiasi fulani alikuwa anafanana na huyo binti. Kasoro yangu na yeye ni macho tu. Alijikuta akiongea mwenyewe na ghafla walisikia mlango ukigongwa. Mama, unaweza kutupisha nizungumze na mdogo wangu? Hakimu alimuomba mama yake ambaye alifurahi kusikia hivyo na kutoka kuwapisha ili wazungumze. Asante Mungu, umejibu kwa wakati maombi yangu. Naomba hakimu amue huyu binti, maana ulifanya sahihi kumleta kwenye nyumba hii. Najua mwanangu atampenda na kumjali. Mama Rayu alinyosha mikono juu na kumshukuru Mungu, akiamini mwanaye atakuwa ameshaanza kumpenda Shaymah ambaye wao walikuwa akimuita Rayu. Ilichukua sekunde kadhaa hakimu akimtazama Shaymah. Utafikiri mtu aliyekuwa anamchunguza kama kuna kitu au tukio atakuwa amelifanya. Ilikuwa miaka mingapi kutengeneza muonekano huu? Ili tu washawishi wazazi wangu na kukaribisha nyumbani kwetu. Hakimu alimuuliza Shaymah alionekana kushangaza kidogo na swali lake na kuishia kumtizama. Najua mpaka wamefanya mchezo huu basi kutakuwa na jambo ambalo umekusudia kulifanya, tafadhali niambie. Unajua nini kuhusu dada yangu? Niambie wewe ni nani? Na kwa nini umefanana na Rayu? Hakimu aliendelea kumuuliza Shaymah ambaye sasa alionekana kuchukizwa na maswali yake. Sikia nikwambie kaka, hata mimi sihitaji kukaa katika hii nyumba. Nilikuwa nahitaji ruksa tu ya anko ili nirudi kwetu. Na kuhusu kufanana na dada yako, mimi nafikiri yeye ndio atakuwa amefanana na mimi. Ila mimi sijawahi kufanana na mtu yeyote. Shaymah alimjibu hakimu ambaye alimpigia makofi na kumwambia kuwa safi sana, safi sana, bravo. Sijawahi kushindwa kumtambua mtu kwa wakati, ila mimi ndio watu wanashindwa kunitambua kwa wakati. Unaonekana wewe ni jeuri sana. Na kama umekuja hapa kutegemea utapata huruma kutoka kwenye familia yangu, basi nikwambie tu, huna bahati hiyo na karibu kwenye vita. Hakim alikuwa ni kijana mmoja hivi mtanashati. Alikuwa na majivuno kwa kiasi kikubwa sana. Aliongea kwa dharau na kubamiza mlango na kutoka nje. Ina maana ulikuwa hapa mlangoni ukisikiliza naongea nini na huyu binti? Hakim alimwambia mama yake ambaye alimkuta akiwa anasikiza nini alikuwa anaongea na Shaymah. Umeniudhi sana Hakim. Hivi wewe unajikuta ni nani hasa?
Unajiona wewe ni bora kuliko watu wote. Unadhani utampata mwanamke gani ambaye atakubali kuolewa na wewe? Sasa nimekuchagulia huyu mwanamke ili awe mke wako wa ndoa. Mama Hakimu aliongea na kumfanya mwanae acheke na kumuuliza, yaani mimi ni muoe huyu changu doa? Hakimu aliuliza na kupokea kibao kutoka kwa mama yake. Mshenzi mkubwa wewe. Utake usitake, huyu ndiye mwanamke wake utakayemuoa. Mama Hakimu aliongea na Hakimu aliondoka huku akiwa amechukia sana. Na mama yake alimsindikiza na maneno akimwona mwanae ni kijana ambaye ana tabia mbaya sana. Alitamani kuzuia macho yake kutotoa machozi, hakupenda kauli tena. Alitamani kuzuia macho yake kutotoa machozi tena. Hakupenda kulia tena. Alitaka awe mwanamke mpya ambaye atafungua ukurasa mpya baada ya kukutana na watu waliompenda na kumthamini. Lakini kwa kitendo cha Hakimu kumuita ni changu doa kilimuumiza sana. Ni mwanaume mmoja tu katika hii dunia ndio alifanikiwa kushuhudia mwili wangu. Tena alifanya hivyo baada ya kufunga ndoa na mimi. Leo hii inawezekana vipi mtu kuniita changu doa? Shaymah aliweza kujiuliza kwa sauti kama ilivyo tabia yake ya kupenda kuongea mwenyewe, na kwa kitendo cha kuruhusu maswali kichwani mwake ilikuwa ni chanzo cha machozi kutiririka. Alifungua dirisha na kutazama nje huku akianza kutafakari kwa nini Hakimu aliweza kumwambia maneno yale. Sauti ya mlango ilisikika mtu akibisha hodi, na Shaymah alijitahidi kufuta machozi yake kwa haraka zaidi, na ili asigunduliwe kama alikuwa analia. Lakini alikuwa amechelewa kufanya hivyo na mama yake Hakimu alikuwa tayari ameshaingia chumbani. Samahani sana, najisikia aibu kuwa na mama wa kijana ambaye anashindwa kutambua thamani ya wanawake wengine. Wakati mwingine nitajitahidi kumfundisha mwanangu kuwa na tabia njema mbele ya wasichana. Mama Hakimu aliongea kwa utulivu sana huku akionekana kuwa na aibu mbele ya Shaymah. Mbona hakuongea kitu chochote kibaya tulipokuwa humu ndani? Alihitaji kunijua tu ni wapi nilipotokea. Mimi sidhani kama ni vibaya mama. Shaymah aligeuka na kujaribu kulazimisha tabasamu. Kitendo cha Shaymah kugeuka kilimfanya mama Hakimu agundue kama Shaymah alikuwa anatokwa na machozi. Na hapo alihisi Shaymah kuumizwa na kauli za Hakimu. Ila tu anajaribu kuficha. Hapana mwanangu, najua kama utakuwa umesikia kauli ya Hakimu aliongea hapo nje, ndio maana unalia. Najua kama wewe ni muungwana, tafadhali niwie radhi mimi mama yako. Nitajitahidi kumwepusha Hakimu kuwa karibu na wewe. Mama Hakimu aliongea huku akimtazama Shaymah aliyekuwa analazimisha tabasamu. Mama, mimi silii kwa sababu nina maumivu, ila nalia kwa sababu macho yangu yamepigwa na upepo. Mara nyingi huwa napenda kutizama upepo, lakini kwa bahati mbaya upepo umekuwa ukiniliza. Hata hivyo, nimependa sana Hakimu. Ni mtu mzuri mwenye msimamo sana. Shaymah aliongea na kumshtua mama Hakimu. Alionekana kufurahishwa na kauli ya Shaymah na kujikuta akimkumbatia kwa nguvu kabla ya kumwachia. Rayu, hakika wewe ni malaika. Hebu tuende tukakae pale dirishani na mimi nipigwe na upepo nilie kama wewe. Mama Hakimu aliongea na angalau Shaymah alijikuta akifurahi kwa kiasi fulani. Alijisikia furaha sana kwa kukutana na mama mkarimu na mwenye nidhamu ya hali ya juu. Lakini ukweli wa moyo wake, Shaymah alitokea kumchukia sana Hakimu baada ya kumuita yeye ni changu doa. Lakini kwa kitendo chake cha kusema anampenda Hakimu, alisema hivyo ili tu kumfurahisha mama Hakimu na kumfanya asijisikie vibaya. Kulimfanya mama Hakimu amini labda Shaymah atakuwa ametokea kuvutiwa na mwanae. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Hakimu na alijikuta akichukizwa ghafla na uwepo wa Shaymah nyumbani kwao. Huyu binti anapaswa kuondoka hapa nyumbani, Hakimu aliongea mwenyewe huku akiwa anapiga hatua kadhaa chumbani kwake. Utafikiri mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Kuna kitu anahitaji kukifanya huyu, si bure. Inawezekana akawa amekuja hapa kutafuta faida zake binafsi. Halafu kwa nini mama ametoka kumwamini ghafla? Yaani mimi ni muoe yule mpuuzi yule? Siwezi hata iwaje. Lazima ataondoka hapa nyumbani, yani hata iwaje. Aliongea mwenyewe na kutafuta mbinu vipi anaweza kumuondoa Rayu wa uongo ambaye aliamini kuwa aliamua kujifananisha na marehemu dada yake ili tu atimize malengo yake. Baba anaweza kuwa upande wangu, Hakimu aliongea mwenyewe na kupinga mawazo yake baada ya kukumbuka jinsi alivyopaza sauti pale kwenye tafrija. Kama aliwahi kusema hakuna mtu yeyote aliyepaswa kutumia chumba cha Rayu hata iwaje. Lakini leo ameweza kutoa funguo na kumtaka kuwa kuanzia leo chumba hicho Kuwa mali ya Rayu mwingine? Hakimu alijiuliza pasipo kupata majibu na kujikuta anachanganyikiwa. Na mwisho akajibwaga kitandani na kupiga hewa ambalo lilimshtua mpaka baba yake, na akaingia chumbani kwake na kumuuliza, una nini wewe? Mzee Mustafa aliongea kumuuliza kijana wake, baba, mama ananikosea sana mimi. Hakimu aliongea na kufanya Mzee Mustafa asogee karibu na kumtuliza zaidi, akitaka kujua. Mama anataka nimuoe huyu mpuuzi. Mlimuokota huko wapi? Hakimu aliongea na kunyamazishwa na kibao kutoka kwa baba yake. Alionekana kuchukizwa na kauli ya kijana wake. Alikuwa ni mama fulani mwenye uwezo wa kumfanya mtu ajisikie vyema kwa wakati. Alimfanya Shaymah kama binti yake na alijua fika kuwa Shaymah hakuwa sawa, ila alitaka kumfurahisha yeye, hivyo walifurahi na walitoka nje na kukaa katika bustani wakiongea maneno machache. Usije kumwambia babako kama Hakimu aliongea vile mbele yako. Mama aliongea kwa upole huku akimtizama Shaymah. Kwa nini nifanye hivyo mama? Sitaweza kuongea naye chochote, halafu mbona mimi sijachukia mama? Unajua baba yako kipenzi chake alikuwa ni Rayu. Ndio maana hata kifo cha Rayu kimemfanya kuwa na matatizo kidogo. Ni mwaka umepita tokea mwanae Rayu amefariki, na kipindi chote hicho hatujai kuona tabasamu lake. Ila cha ajabu baada ya ujio wako wewe humu ndani nimemwona mume wangu akitabasamu tena. Kwa nini mlinifunga kamba kama vile mlikuwa mmeniteka? Shaymah aliuliza swali ambalo mama Hakimu alichukua sekunde kadhaa kuweza kulijibu. Daktari alituambia kuwa ulikuwa na msongo wa mawazo, hivyo tulikuwa tunapaswa kufanya jambo ambalo linaweza kustua na kukurejesha uwezo wako wa kufikiria upya. Tuliogopa usije ukatamani kujidhuru tena kama kwani Rayu wetu alikuwa kama wewe ulivyotaka kujua katika maji. Na ulikuwa ni uzembe wetu kuweza kugundua hilo. Hatukupenda kukupoteza wewe baada ya baba yako kupata katika mazingira ya kutatanisha. Safari hii mama Hakimu alishindwa kujizuia na kujikuta machozi yakitoka katika mboni za macho yake baada ya kumkumbuka binti yake na jinsi alivyoweza kufa katika mazingira ambayo hawakuyatarajia. Kwa nini mama unalia? Tafadhali naomba usilie. Shaymah alimwambia mama Hakimu huku akiwa anamfuta machozi. Nadhani upepo utakuwa umenipiga mboni za macho yangu, ndio maana machozi yananitoka. Mama Hakimu aliongea na wote walijikuta wakifurahi. Kwa nini unataka kupoteza furaha ya mtoto mapema sana? Mzee Mustafa alifika na kuanza kumfakia mke wake. Kuna nini tena mume wangu? Mbona nashindwa kukuelewa? Mama Hakimu alimuuliza mumewe huku akionekana kushangaza kidogo. Hakimu hana sifa ya kumuoa Rayu, tafadhali. Usithubutu. Hakimu hana sifa ya kumuoa Rayu, tafadhali. Usithubutu kurudia tena ujinga huo. Hakuna asijua kama kijana wetu ni mpuuzi. Anapenda kwenda klabu na muda wote anahangaika na wasichana huko, lakini mbaya zaidi Hakimu sio muoaji huyo. Siwezi kuruhusu kumuona anaondoa furaha ya binti yangu. Mzee Mustafa aliongea na kutaka kumchukua Shaymah. Unampeleka wapi sasa mtoto? Jamani, wewe umekaa naye masaa kibao na umeshindwa kufanya nilichokuagiza, na badala yake unataka kumpeleka sehemu ambayo unataka ajutie. Waliongea na kubishana huku kila mmoja akimvuta Shaymah akitaka awe naye. Hakimu alifunua dirisha na kuona jinsi wazazi wake wanavyomgombea Shaymah. Ina maana huyu binti ndio kachanganya kiasi hiki? Hakimu aliongea na kuonekana kuchukizwa na kitendo kile. Alifunga dirisha na kutafakari kidogo kabla ya kupata jibu. Ni vipi anaweza kumtoa Shaymah nyumbani kwao? Alichukua simu yake na kuonekana akitafuta namba ya kuipiga huku akiwa mwenye tabasamu. Irina akiwa amelala na Jackie aliona simu yake ikiwa inaita. Aliinuka na kuipokea pasipo kutazama jina. Mr. Handsome. Mr. Handsome. Irina alishtuka na kuuliza baada ya kusikia sauti ya Hakimu. Unajua kama leo nimekusaidia jambo lako. Je, na wewe haupo tayari kunisaidia jambo langu? Hakimu alimuuliza na Irina aliamka na kwenda kuongea naye pembeni ili Jackie asisikie. Nashindaje kukusaidia Mr. Handsome? Irina aliongea na kumfanya Hakimu afurahie kwa majibu yao. Kuna msichana amevamia nyumbani kwetu. Nahitaji tucheze mchezo wetu tuaminishe vibaya wazazi wangu. Hakimu aliongea na Irina alishusha pumzi na kumjibu. Hilo ni jambo dogo sana kwangu. Wala usiwe na hofu Mr. Handsome. Wewe sema jambo lingine. Lilikuwa ni jambo la furaha kwa Irina kuzungumza na Hakimu kwa muda kama ule. Tena Hakimu akiwa anaomba msaada kutoka kwa Irina.
Alishusha pumzi na kutabasamu huku akiongea mwenyewe. Huyu kijana atakuwa amenipenda tu, si bure. Aliongea na kugeuka ili arudi chumbani, ila alipatwa na mshtuko wa hali ya juu baada ya kumkuta Jackie akiwa anamsikiliza. Kwa nini unafanya hivi lakini? Irina alishtuka na kumuuliza Jackie huku akiwa anahema juu juu utafikiri mtu aliyetoka kukimbizwa. Jackie alimtizama pasipo kumjibu huku akipiga hatua taratibu na kumsogelea, huku akionekana kuchukizwa na kumtizama kwa jicho fulani bila hasira, kiasi ambacho hata Irina mwenyewe alianza kumwogopa. Kutoka moyoni nilikuwa nimeshaamua kuwa napaswa kuwa mwanamke kama walivyo wanawake wengine, na niliamua hivi baada ya kumjua Hakimu, na hapo ndipo nilipojikuta napata hisia kama mwanamke. Lakini naona we hapo unapenda jinsi mimi nikiwa mumeo kuliko kuwa rafiki yako. Jackie aliongea kwa upole, lakini akionyesha dhahiri kuumizwa na kitendo cha kumkuta rafiki yake anaongea na simu usiku na Hakimu, huku akionyesha yeye kumtamani. Lakini Jackie, unapaswa kunisikiliza kwanza. Sina muda huo Irina. Unapaswa kutambua kwa ufunguo wa mimi kubadilika au kuendelea na tabia zangu unazo wewe. Jackie aliongea na kuondoka zake, na Irina alimkimbilia mpaka nje huku akimwomba asiondoke. Unaenda wapi sasa? Unajua mimi ni... Irina alinyamazisha na kinywa cha Jackie alikuwa akimbusu kama vile wafanyavyo, na Irina hakuwa na uwezo wa kumkataza. Badala yake walifanya hivyo kwa dakika kadhaa, huku mlinzi akiwa anaona kila kitu kinachoendelea na kubaki amepigwa na butwaa baada ya kuona wanawake wakiwa wanafanya mambo ya ajabu. Mungu wangu. Irina alishtuka na kumtoa Jackie kwenye mwili wake baada ya kumwona mlinzi akiwa anawatizama kwa kitendo chao walichokuwa wakikifanya. Lilikuwa ni jambo la aibu baada ya kufumaniwa na mlinzi wakifanya utumbo wao. Jackie aliondoka zake na Irina aliingia chumbani kwake huku akiwa na aibu ya hali ya juu. Aliingia mpaka ndani na kuanza kujutia kwa kile ambacho walikuwa wakikifanya. Kwani lakini Jackie umenifanyia hivi kwa nini? Irina aliongea mwenyewe na kujilaumu na kujikuta akikosa mpaka hamu ya kupata usingizi. Baada ya kutafakari kwa muda kidogo, alionekana kupata mashaka na mlinzi wao. Yupo karibu sana na Abdul. Hivi ni kweli anaweza kunitunzia siri hii? Irina alijiuliza na kukosa majibu, lakini baadaye alipata wazo. Tafadhali, naomba ingia ndani upandishe ngazi uje chumbani kwangu. Irina alipiga simu kwa mlinzi na kumfanya mlinzi ashtuke kidogo. Nipande ngazi na nije juu? Ina maana hujasikia au jeuri yako? Irina alimjibu na mlinzi alipandisha ngazi na kuelekea chumbani kwa mke wa bosi wake. Maganga, kuna mende chumbani kwangu. Nashindwa kulala. Naomba muondoe. Irina aliongea kwa sauti fulani ya madeko na Maganga hakuonyesha kujali jambo hilo. Na badala yake aliingia chumbani kwenda kumtafuta mende. Yupo wapi? Aliuliza, na ghafla Irina alipiga yowe na kuogopa na kumrukia Maganga ambaye alitamani kumdaka lakini alishindwa, na wote wakajikuta wakienda mpaka chini. Huku Irina akiwa amemkalia juu Maganga na kumtizama kwa jicho fulani la kumtamani. Asante sana Faisal. Kosa langu kubwa ni kukupenda. Lakini kaa ukijua kuwa hautafurahia hiyo ndoa yako. Yaani uniache mimi na ukamue mwanamke nilikufumania naye. Pili aliongea sana na akaonekana kupania kwa adali. Pili aliongea sana na kuonekana kupania kuwa atadili na Shaymah, kwa maana bila yeye wala asingeachika. Hakuwahi kuona mapungufu yake na siku zote alijiona kuwa yeye ni mkamilifu. Na katika swala la kuachwa na Faisal, bado alimuona Shaymah anahusika kwa jambo hilo. Shaymah hahusiki na lolote, ila ningependa kukushauri nenda kajifunza jinsi ya kuishi na mwanaume, na utambue kuwa mwanaume anapokupenda na kukupa nafasi haimaanishi kuwa ni dhaifu. Faisal aliongea na kuondoka zake na kumwacha Pili akiwa bado analia. Mzee Mustafa alifanikiwa kumshinda mkewe, na kweli ilikuwa ni zamu yake kumchukua Shaymah. Rayu alikuwa anapenda sana kucheza piano na vyombo vingine vya muziki. Mzee Mustafa aliongea baada ya kuingia na Shaymah kwenye chumba maalum cha kupiga vyombo vya muziki. Najua itakuwa ngumu kuvaa viatu vya Rayu, ila anahitaji angalau kuwa na uthubutu kufanya hivyo. Mzee Mustafa aliongea huku akifunua kitambaa kilichokuwa kimefunika piano kubwa iliyokuwa kwenye chumba chao. Alivuta kiti taratibu na kumruhusu Shaymah aketi kabla ya kumshika mikono yake na kuanza kumfundisha jinsi ya kucheza piano.
Shaymah aliweza kucheza piano na kuhisi furaha kubwa moyoni mwake. Hakika huyu mzee alikuwa akimpenda sana binti yake. Shaymah aliongea mwenyewe baada ya kuhisi upendo wa baba aliyekuwa akimpa binti yake. Sasa ameamua kumpa yeye. Wewe ni mtoto wangu, wewe ni zaidi, wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Jisikie huru na jione kwa wewe ni mtoto wa Mustafa. Mzee Mustafa aliongea huku akionyesha kuvutiwa na aina ya uchezaji wa piano wa Shaymah. Sijawahi kufikiri kama ungeweza kuwa mchezaji mzuri sana wa piano kwa haraka kiasi hicho. Shaymah alishangazwa na kauli ya mzee na kujikuta akifurahi kwa aina ya furaha alikuwa akimpa na kujiona kweli atakuwa amezaliwa upya. Nafikiri nitakuwa nimepoteza haki zangu zote za msingi za kuwa mtoto katika hii familia. Hakimu aliongea na kujinunisha baada ya kumwona mama yake ameingia chumbani mwake. Kila siku nakufundisha kuwa unapaswa kuwa mkubwa tofauti na unavyofikiria wewe. Mama yake aliongea na kumtuliza. Lakini mama, unapaswa kutambua huyo binti sio mjinga hata kidogo. Hakimu aliongea na kumtilia mashaka mama yake. Alionekana akiwa kimya na tafakari. Alipokufa Rayo, tulidhani kuwa sasa kile kisiki kilichokuwa kinatuzuia kitakuwa kimeondoka, kumbe ni tofauti. Baba yako anaweza kumfanya huyo binti kuwa ndio kila kitu kama hujaamua kustuka. Lakini wewe ukimwoa huyo binti, huoni kama utakuwa umepitia denge utajiri? Mama aliongea na kumfanya hakimu asikitike. Nilijua tu kama upendo wako kwa yule binti utakuwa na sababu, lakini mimi wala sijavutiwa naye kuwa mke wangu, ila nahitaji aondoke humu ndani. Mama yake na hakimu alikuwa na maana yake kumtaka kijana wake afunge ndoa na Shaymah, lakini alijua fika kuwa mzee atakuwa amechanganyikiwa naye na hivyo anaweza kumpa urithi wote. Ulikuwa ni ubishi mkubwa baina ya mama na hakimu, kwa mama akimtaka mwanae kufunga pingu za maisha na Shaymah, na hakimu akisema kuwa hawezi kumuoa Shaymah. Unataka na huyu nimuoe kama nilivyomuoa Rayo? Mama aliuliza kwa msisitizo na kumfanya hakimu ashtuke baada ya kauli hiyo. Ina maana mama, wewe hapo ndio umemuoa Rayo au walikufa kwa maji? Hakimu aliuliza, na mama yake alikuwa tofauti na siku zote. Nilimuoa Rayo ili urithi hizi mali kama mtoto hakufikia. Lakini naona ni jinsi gani ambavyo haujitambui na utaiacha hii fursa ikupite. Kama utaendelea kugoma kumuoa, basi kama ukijua hautakuwa na maisha hapa ndani, na utanipa dhambi ya kuoa mwanamke mwingine ambaye sikupanga kumuondoa duniani. Unahisi baada ya maneno haya kutishia kutoa uhai kutoka kwa mama yake hakimu, yalikuwaje na kipi kiliendelea? Msikilizaji, tukutane sehemu ya 5 kujua kitu gani ambacho kiliendelea. Asante.